Karibuni Praise Team.
Haleluya. Ni wakati wa kumwabudu Mungu na kila mwenye pumzi asimame tuweze kumwabudu Mungu wetu. Haleluya. Tutaenda kumwambia Mungu ni nani kama wewe, maana pasipo yeye tusingeweza kufika mahali hapa, pasipo Mungu tusingeweza kufika kwa wakati huu. Amina. Ni nani kama wewe Bwana?
Kabisa. Na ili baadaye Bwana tukaona udhihirisho wa uwezo wako. Ni katika jina lako Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru wote, na tuseme amen.
Amen. Chapia Yesu makofi.
Haleluya.
Amen, amen. Basi praise team, tupate kuketi kwa ajili ya utambulisho mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani kuanzia kule mama wa Kigogo, sogea huku mbele, na vijana wenzangu kama Glory kaa kule mwisho, tusogee huku mbele. Amina, ili tuweze kupata utambulisho kutoka kwa baba yetu, kwa maana unaweza ukazamia meli, kumbe ni mke wa mtu au mume wa mtu. Kwa hiyo baba kasisi, karibu mahali hapa uweze kutupatia utambulisho. Amina. Tusogee mbele watu wa Mungu.
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Bwana, sina wema dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Vijana, Bwana asifiwe. Haleluya. Na mshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo kabla yake ilikuwa na heka heka, kukimbizana katika maandalio, lakini Bwana ametuletea siku hii tuione na tuifurahie katika jina la Yesu. Amen. Mratibu amenipa jukumu dogo la kutoa utambulisho mfupi, na niseme tu kama kuna kijana ambaye si wa parish hii, naomba asimame. Asante. Basi hebu tuwashangilie kwa utukufu wa Mungu. Naomba mketi. Tulitarajia ifikapo saa 4 kanisa liwe limejaa kwa kadiri ya hamasa na mialiko tuliyoitoa, lakini kwa majira haya kwa sasa mliokusudiwa ni ninyi. Amen. Kwa sasa mliokusudiwa ni ninyi. Mbele yetu ni baadhi ya viongozi wa umoja wa vijana TAYO. Baba mchungaji, kwetu sisi Anglikana TAYO ni neno la Kiingereza lililofupishwa. Ni Tanzania Tanzania youth iko mwisho. Tanzania, hebu wewe njoo tuambie vizuri. Tanzania Anglican Youth Organization. Nilikuwa natafuta hiyo kitu. Amen. Kwa hiyo tunaposema TAYO ndio umoja wa vijana wa kanisa Anglikana Tanzania popote pale, sio Dar es Salaam tunatumia TAYO. Kwa hiyo baba mchungaji, semina hii imeandaliwa na TAYO na mwenyekiti ameenda kidogo kazini, kwa hiyo kasahau gari ya watoto kama anao, alafu atajoin na sisi. Lakini katibu yupo, naomba usimame. Baba mchungaji, kuwa makini, anaitwa Tyson huyo. Naomba apite hapa, msimsumbue sana baba mchungaji. Huyu ndio katibu wa TAYO wa parish Kisukuru hapa, na hajaoa jamani, eh? Kwa hiyo bado yuko sokoni. Bwana asifiwe sana. Asante, unaweza kurudi. Mwenyekiti Clement Musa ameenda kazini, naye hajaoa, bado yuko sokoni. Na ndio maana ya semina ya vijana kujipambanua na biashara huwa na matangazo. Amen.
Huyu ameshaoa. Yule bwana karibu bwana. Ana cheo gani huyu? Msaidizi wa mhazini. Aha, karibu bwana mheshimiwa sana wewe. Amen. Huyu mheshimiwa jina lako nimesahau kidogo. Mr. Ephraim yeye hajaoa na uhakika bado yuko sokoni anatazama. Basi naomba kamati ya mapokezi msipotee kabisa pale mlangoni. Watu naona bodaboda zimeingia kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba vijana wanaosali hapa wote, naomba tusimame. Barikiwe sana. Jipigieni makofi wenyewe. Naomba mketi. Kwa heshima naomba nimtambulishe rasmi mnenaji wetu wa leo. Kwangu ni baba, kwangu ni kaka, kwangu ni rafiki. Kwa nikiwa na yeye na enjoy, najivunia kuwa huru kusema ya moyoni mwangu. Ni mdogo kwake sana kihuduma, kiroho, kiumri, lakini hawa ndio wazee wanaolibeba kanisa. Ukiwaona hawa, sisi tunapita kwenye njia zao. Amepita parish nyingi ama sharika nyingi za KKKT. Nilianza kumfahamu akiwa Kariakoo, akiwa Kijitonyama, yeye hanifahamu. Tunakutana kwenye Injili Ilala Anglikana, nikiwa MC wa mikutano enzi ya Baba Lugendo. Baadaye akaibukia chuo kikuu, hapo ndipo tukashibana zaidi, mimi nikiwa Ubungo, akilemewa pale Goma zito maelfu ya wanafunzi, analea chuo kikuu, analea na DUCE. Kwa hiyo kwa sababu ni ndani ya CCT na mimi ni kwangu, akiniita nilikuwa tunakimbizana katika mahuduma hivi. Bwana asifiwe sana. Baba, nakushukuru ulinipromote na mimi nikawa kwenye viwango. Haleluya. Kwa hiyo Baba Lewisi Hizza ndio huyu. Kwa sasa anatumika usharika wa Mbezi Beach KKKT. Hebu tumpe matatu matukufu, nayo ni barikiwe baba. Wazee ni wakongwe wa kanisa, wanaolijua kanisa. Lakini nisisahau heshima yake, yeye ni canon. KKKT hakuna cheo cha ukanon, lakini ana damu ya Uanglikana na anaujua Uanglikana na anauishi na anaupenda Uanglikana. Kuna nadhani ni Diocese ya Zanzibar wakampa ukanoni, hata Dar es Salaam pia. Alikuwa ukanoni Diocese ya Zanzibar kwa Askofu Hafidhi, Sosles akauhamishia huku, kwa ni kanoni wa Dar es Salaam, kanoni wa heshima. Makofi mengine kwa ajili yake. Lakini baba, zamani sana nilikuwa naimba kwaya KKKT nikiwa kijana mdogo mdogo sana, KKKT Ukoka, enzi ya mchungaji Mduni, kabla ya kijana Songo. Unajua nawajua vizuri na nyinyi. Tukaenda kongamano la vijana Mzumbe, ulikuwepo. Ulipiga goma pale. Na kuna baadhi ya nono ninayo mpaka leo, nitakwambia baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tulivyosali na kumuomba Mungu na kumtafuta mnenaji, Mungu ametupa baba huyu. Naomba tumpokee kwa furaha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa tunaendelea kuingia, akaingia afisa mmoja mkubwa sana, amekaa kiti cha mbele. Alipita fya akakaa mbele pale. Baba Mchungaji Hizza, huyu anaitwa Mchungaji Charles Mtambo. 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 Mgosi Mtambo. Sio Mtambo, Mtambo. Ni kasisi mwenzangu katika parishi hii. Sisi tuna hapa, afu pia tuna tawi dogo mahali fulani. Kule kule kwenye Mshengeru Highland pale juu, unaenda mbele kidogo. Kwa hiyo tuko naye akitusaidia kule baba. Kwa hiyo hapa naye yuko nyumbani, ni moja ya ofisi yake. Jamani, inatosha eh?
Amina.
Amen.
Asante sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Wangapi wanadhani kwamba wao ni vijana? Wanadhani. Wangapi wana uhakika kwamba wao ni vijana? Wangapi wanajua kwamba wao ni vijana? Okay. Inaonyesha vijana wako bado wako makini sana. Uulize haya maswali nikiwa na maana. Ukasema wangapi wanadhani kuwa ni vijana? Wote wakatulia. Sababu kudhani tu. Una uhakika. Wangapi wanajua? Wakanyosha. Lakini wengine nafikiri walishindwa kunyosha kwa sababu bado walikuwa wanamtafakari msemaji, huyu katoka wapi? Alafu wanaangalia na sura yake, wanasikiza na sauti yake, wanajiuliza maswali maswali hivi. Ili sasa tuende vizuri, naomba mgeukie wa kulia na kushoto, alafu mpe mkono, mwambie jamaa yuko poa. Sawa? Mwambie tena. Ehe. Na wengine inawezekana wamesikia jina Hizza, Mchungaji Hizza. Wengine wamemwona huyo Hizza kwenye TV, wengine si kwenye Twenzetu kwa Yesu, wengine wamesoma sijui vitabu vyake, wengine wamesoma kwenye mitandao huko, kuna vitu vitu natumaga wameona. Sasa inawezekana, unajua adui bwana mtu wa ajabu sana. Inawezekana unatafakari, hivi ndio huyu kweli au sio? Hivi kweli Father kamleta ndiye kampataje? Hivi namna gani? Mgeukie tena kulia na kushoto, mwambie kawaida tu. Bwana asifiwe sana. Alafu mwambie kama anaweza kumshangilia Bwana afanye hivyo. Haleluya. Basi mimi naitwa Mchungaji Lewisi Hizza kama alivyosema ndugu yangu. Lewis John Hizza ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, dayosisi ambayo ni rafiki sana na dayosisi kanisa Anglikana ya Dar es Salaam. Sio tu viongozi wetu maaskofu wanashirikiana, lakini mpaka sisi kama alivyoshuhudia ndugu yangu, na tuna urafiki na undugu katika Kristo Yesu. Naona nanong'onezwa hapa, naambiwa ondoka, hatutaki. Ananiambia sio hivyo namwaza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa ndugu yangu alipokuja akaniuliza, kwa maana kuniuliza ni Kiswahili cha Kenya, kuniomba kwamba kama ninaweza kushirikiana na vijana siku ya leo, na nikaangalia ratiba zangu nikasogeza vitu vingine. Kwa kweli nilisogeza vitu vingine kwa sababu moja kubwa. La kwanza, ninyi ni vijana. Yaani nikiwaachia tu mwanangu nimeumia, yani nimekosea kabisa. Kwa sababu ninyi bonge la mtaji kwa taifa, bonge la mtaji kwa kanisa. Na ukitaka kumpa shida shetani, wewe kamata vijana, shuhudia injili afu waachie waende, ataipata mwenyewe. Kama unaamini mpe Yesu makofi. Kwa hiyo sababu ya kwanza nikubali ni hiyo. Lakini sababu ya pili, Mungu ameweka ndani yangu kitu cha vijana. Yaani nataka nikiishi hapa duniani nikamuliwe maziwa yote, madini yote yatumike. Yaani nikienda kaburini niko empty tupu, sina kitu, sidaiwi. Kwa ndio maana nikiambiwa tu vijana, tena nikipewa mialiko mitatu minne, alafu au mialiko miwili, mmoja wa madingi kama
Mmoja wa vijana una dingi naweka chini, naanza na vijana, kwa sababu kesho na kesho kutwa hao ndio watalilea kanisa, watalilea na mimi nikiwa ndani. Tunakwenda pamoja. Na ndio maana Paulo akasema ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mko legelege. No? Mwe mnasoma Biblia. Mwanangu, tazama dingi, nati zimeanza kulegea, nyingine zimedondoka. Unaona, sasa ninyi bado mko vizuri. Kama ni gari mileage zero, mtu anafungua karatasi mwenyewe na kukalia kiti. Sisi wengine magari ambayo ndio hivyo tena, unaangalia shimo, barabara hii siendi, mashine. Lakini la tatu, huyu jamaa best wangu, kijana wangu, mchungaji mwenzangu, ndugu, nakuja kujua kumbe kaoa oa, ameamua yeye ndio mkwe wangu. Mkwe tuheshimiane. Sawa jamani. Kwa hiyo katika semina hii tutakuwa na sehemu mbili, section mbili. Na sehemu ya kwanza itakuwa juu ya Mungu na maisha yako. Hapo nitaelezea mambo ya kujitambua na mambo mengine mengine. Alafu sehemu ya pili hapo katikati tutakuwa na mapumziko kidogo tu kama kujinyoosha na hivi na nini, itategemea utaratibu uliowekwa. Alafu sehemu ya pili sasa tutaingia ni ya uhusiano. Wengine wanatumia Kiswahili cha mahusiano, lakini nimekaa pale chuo kikuu, mimi napenda sana Kiswahili sababu ndio lugha ya taifa, lakini pia shuleni vyuoni nilijifunza lugha, na hakuna lugha tamu duniani kama Kiswahili. Yaani kama unakipenda au unakichukia, hiyo juu yako Kiswahili. Hata Shaban Robert alisema kwenye utenzi wake mmoja aliandika, akasema titi la mama ni tamu, titi la mama tamu, hata kama ni la mbwa, lakini mtoto mbwa analifurahia. Sawa. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha Kiswahili. Na sasa hivi ni lugha ya 10 duniani, moja ya lugha za kimataifa duniani. Yaani naweza nikatumwa Umoja wa Mataifa mimi nikadengua, nikasema sitaki Kiingereza, piga Kiswahili, alafu jamaa wanahangaika kuwatafsiria. Yaani kama unampenda Mungu kwa hiyo taifa lako, mpigie tu Yesu makofi. Hata kama najua mengi napeleka peleka kwa sijui Saint Academic nini, sijui English medium nini, mwisho wa siku utazunguka wewe, utanikuta barabarani, mchungaji Hizza, shikamoo. Sitakwambia how are you madam, marhaba. Hello? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kwa nini nataka niseme hivi? Kuna maeneo umri nilionao, kuna kijana mmoja alisema sasa tukuiteje? Tukuite brother, tukuite brother wetu, tukuite baba, tukuite babu, yani tukikaa na wewe tunaona kama mwenzetu tu. Kwa hiyo katika semina zangu na mafundisho yangu huwa anazungumza kama babu anazungumza na wajukuu. Na unajua babu na wajukuu iko huru sana. Sawa. Kwa hiyo kuna maeneo chungwa nitasema chungwa, limao nitasema limao, sio tunda fulani lina uchatu. Lipi? Maana kuna matunda mengi yenye uchatu, mbilimbi, ndimu, embe mbichi. Kwa hiyo tutaelezana. Kwa sababu huko duniani watu wanaelezana wazi kweupe. Na mimi nisipoeleza ninyi wazi kweupe, nitakuwa nimewaonea, nimewakosea, sijawatendea haki mwanangu. Yaani kama unamuelewa pastor, hebu jirani yako tano, mwambie jamaa yuko vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa kaa mkao wa kuchangamka, sio wa kunishangaa. Ni mtu wa kawaida kabisa, naenda mbinguni kama nyewe mnavyoenda mbinguni. Kuna vitu vingine ambavyo ukikaa na kakako na babako sebuleni wanaweza wasikwambie. Hata kwa mfano nyewe wenyewe mnajua TV ikitokea tangazo la ajabu ajabu pale unamsikia mzee, ile begi langu liko wapi? Alafu huyo anaenda zake chumbani. Alafu kijana unabaki sasa, mzee kasema hii shughuli. Hamwezi kukaa pamoja. Lakini leo mgeukie tu jirani yako pale kushoto, mwambie leo mtoko safi, leo mtoko wenyewe. Mwambie tu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Alafu nimewapendaje mwanangu? Vizuri.
Sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza sehemu ya kwanza, Mungu katika maisha yako, na napaswa humo ndani nitaweka masuala ya kujitambua, kujielewa kabisa. Zaburi ya 119 taangalia hapo mstari kidogo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mstari wa 9 ambao unafahamika sana, unafahamika mno, wengine hata kwa kichwa, unasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa nini nimechagua mstari huu? Mwisho huko tutaangalia maeneo mengine ya wewe kusaidia kujitambua zaidi. Nimechagua mstari huo kwa sababu naongea na vijana wa Kristo wa kanisani. Ningeongea mitaani huko, ningeenda nao kwa urefu fulani, alafu baadaye niwalete kwenye lengo, lakini ninyi mko kanisani. Ukishasema tu mimi naenda kanisani, mimi naimba kwaya, mimi naenda ibada kama kijana, vijana wengine hata kama hawakuambii wanakuona wewe ni wa tofauti sana. Kwa nini wanakuona tofauti? Kwa sababu wenyewe hawaendi, wenyewe hawana hofu ya Mungu. Inakuwaje jamaa kama huyu anakwenda church mwanangu? Yaani time kama hii mwanangu anaenda church jamaa, yani mimi namshangaa. Tungekaa hapa tungepiga story hapa, unaona bwana, tungechati, alafu jamaa anakwenda church. Alafu kitu kinanishangaza zaidi, jamaa anaimba na kwaya mwanangu. Msichana mzuri kama yule eti kwaya. Brother man handsome kama yule, mtanashati kwaya. Samahani mmeingia sasa hivi, Bwana asifiwe. Hebu simameni kidogo. Simameni tu. Tulipoingia hapa nani, kamati ya mapokezi walikuwa wanatuambia tukae mbele. Njooni kwa huku mbele mbele, samahani. Asanteni sana wasichana wazuri. Alafu mmetokelezea pamba kali. Mbona mna wivu? Wapigeni makofi na. Mwambie ndio shida ya vijana wengi yani. Wenzao wakipandishwa chati wao wanachukia. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Okay. Baba amenileta mahali ambapo basi. Haya. Hapo hapo ongeza na Zaburi 24 mstari wa kwanza ambayo inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hukuja duniani kwa bahati mbaya. Wewe umeletwa duniani, Mungu ana kusudi maalum. Baadaye tutaangalia kusudi la Mungu katika maisha yako. Kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na watu wakao ndani yake ni mali ya Bwana, manake pumzi ninayovuta hii sio yangu, ni ya kwake. Sura nilionayo, pamoja kwa sasa hivi niko kwenye umri wa mababu mababu, lakini mnanionaje? Bonge la handsome, sio? Hata kama mtake mimi handsome.
Kabisa. Hata mkipinga nyumbani wanajua daddy handsome, wife wanajua husband handsome. Sasa na Mungu naye vile vile ameniumba, unajua ameniumba, eh? Biblia inasema nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha ya ajabu, unaona, inayoshangaza. Jinsi ya kutisha sio kwamba nikitokea hapa watu wanakimbia wameona mzuka. Jinsi ya kutisha manake kwa Kiingereza wanasema wonderfully made. Yani Mungu hakosei kuumba, hakosei. Hata kama wengine wanakuona sio na sura ya ajabu, ni macho yao wao. Macho ya Mungu alishaona hiki ni kifaa, akakileta duniani. Sisi mnafahamu wenyewe wasichana saa nyingine jamaa anakufukuzia, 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 anakuambia unaringa sura yenyewe mbaya. Sasa kama mbaya unanijia wa nini? Kama mbaya kilichokufanya wewe kote huko nikimbilie mpaka huku nini? Ni kwamba ameona kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kimemvutia. Mungu hakoseagi. Dada mmoja alikuwa analia, mimi sina namna gani? Wewe unaniambia miguu yako ya kushoto, yote ya kushoto. Nikamwambia, unaamini miguu yako yote ya kushoto? Unajua saa nyingine shetani anatumia lugha ikuchanganye tu. Unasema hapana mchungaji, sawa basi. Kama alikufuatilia wewe alafu baadaye ndo akasema miguu yako yote ya kushoto, macho yake hayaoni vizuri, ana makengeza. Mungu alipotengeneza kaona huyu ndio anafaa faa vizuri. Yaani duniani, dunia nzima, kule kwetu mkoa wa Tanga nilikozaliwa, mimi nilizaliwa Bombo hospitali. Yaani bahari hii hapa, hospitali hii hapa. Na napenda sana samaki, nikajua siri kwa nini napenda siri yake ni nini kwa nini napenda samaki. Kwa sababu ile upepo na harufu vumba samaki baharini. Nenda dunia nzima tafuta yani mtu namna yangu huwezi kumpata, sifanani na mtu yoyote, yani sifanani. Kwa hiyo mimi sibabaishwi na mtu yoyote hapa. Kwanza akijilinganisha na mimi anakosea. Kama vile fingerprint ambavyo hazifanani. Yaani kumpata mchungaji mfupi mtanashati and handsome kama mimi, tafuta kanisa lote la Anglikana, kanisa lote la KKKT, nenda dunia nzima humpati ng'o, ni mimi tu. Sasa kwa nini nisitembee miringo? Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu alikaa hivi akaangalia duniani akasema kuna kifaa hakijatimia pale duniani. Kwa hiyo akasema, akajiambia nikishushie Marekani, dunia yote ni mali yake, ramani yote anaona. Nikishushie Marekani, Marekani hawastahili kifaa hiki. Kahamia Asia, hakistahili hapa. Kahamia Ulaya, hakistahili. Akaja Afrika, akaanza huko Morocco, Egypt, akaenda Ghana, Akaja Afrika Mashariki, akaangalia Uganda, Kenya, Akaja Tanzania, akasema hapa tashuka hapa. Mwanza, Arusha, Mtwara, Angalia mashariki pale pembeni pale kuna mkoa unaitwa Tanga pale. Tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka na uhifadhi katika hospitali ya Bombo, kifaa kikashushwa. Na kwa kifaa hiki vijana wa nchi yake na nje ya nchi yake kupitia kifaa hiki naweka vitu vyangu, ndicho kitakachosambaza kote atakapomfikisha. Sasa na wewe jichukulie hivyo, wa namna yako hayupo.
Yaani binti, tembea kabisa, tembea kwa ujasiri, kwa maringo, tembea kabisa. Mtu akikudharau yule macho yake hayaoni. Kama ni mvulana kabisa, tena jipende, kuwa fresh. Siku hizi bwana, dunia imekuwa ya ajabu. Zamani sisi tunafukuzia mabinti, sisi. Unapata shida kweli kufukuzia binti, sio mchezo. Huyu mchungaji wenu akipata nafasi muulizeni alimpataje mama mchungaji, alihenya. Yaani mimi mpaka nilimpata yule Janet, mama Janet Hiza, awe mke wangu, nilisumbuka. Alafu bahati, si bahati mbaya, bahati nzuri. Mwanangu mimi kutafuta mchumba nishakuwa pastor na Angola, huku kuna mwanzaje msharika, yani muumini unamwanzaje na demu. Si ndio kitu cha kusikia, hey, baba padri, ah. Kana kwamba mimi, yani kana kwamba mimi sio mtu, sio binadamu na mimi sina mahitaji, acheni hizo. Bwana asifiwe sana. Basi mgeukie jirani yako kulia na kushoto, mpe mkono ukitabasamu, mwambie umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, wewe ni kifaa. Unajua nimegundua nini mchungaji? Wengine wamekaa mvulana na msichana, kumgeukia kumwona yuko mvulana, hataki kumpa mkono. Okay, kwa hiyo sisi ni watu muhimu sana na kila mmoja ana thamani. Ile tukuwekwa duniani, Mungu alikuwa na kusudi la kukuweka duniani ili yale ambayo ameyaweka ndani yako yaweze kutimia. Yaweze kutimia. Hakuna aliyekuja duniani hapa kwa hasara, hata mmoja, hakuna. Sote tuna umuhimu, sote tuna thamani. Na usije ukamdharau mtu yoyote, au mtu yoyote akikudharau isikutishe, kwa sababu wewe Mungu ile kuamua tuwe kuwepo duniani, kuwa katika kiganja cha mikono yake, wewe ni wa thamani sana. Kwamba sijui ukoje, kwamba ukoje, wanavyotoa wao sifa zao za hizo za kiduniani na nini, ni zao. Wadharau wa kuone wa ajabu, sawa. Lakini wewe ni mtu wa tofauti, wa pekee kabisa. Kwa ukiamka asubuhi, oga, paka mafuta yako, muombe Mungu, weka siku yako vizuri kabisa, vaa viatu vyako, pamba ulizonazo, weka mwilini, toka ukimsifu Bwana, ukiendelea kumtukuza Mungu. Ukutana na watu wa ajabu ajabu ambao ni wa ajabu ajabu, wako katika maeneo ya ajabu ajabu, shauri zao na vya kwao. Mimi hainihusu. Halo? Kwa hiyo kwa maneno mengine nataka kukuambia kwamba usijidharau. Jipe chati, jipandishe chati mwenyewe. Ukingoja mtu akupandishe chati hapa duniani hatatokea. Kwa sababu kawaida ya wanadamu tunavutia kwetu, kila mtu anavutia kwake. Halo? Unajua kutabasamu ni rahisi sana. Hii midomo miwili unaumbisha nini? Eh? Hii. Kwa hiyo mwangalie jirani yako, mwambie niangalie mimi. Aha. Bwana asifiwe sana. Alafu mwambie nitazame vizuri, huko unajionyesha kwenye kifua chako, nitazame vizuri. Alafu mwambie tengeneza network na mimi, hujui kesho nitakuwa nani. Alafu mpigieni Yesu makofi. Kwa hiyo mchungaji aliona na mimi nikaona ni muhimu nije, kwa sababu mchungaji ametambua kabisa kwamba ninyi ni watu muhimu kabisa katika kanisa, mna thamani. Kanisa bila ninyi sio kanisa. Na nimefanya utafiti kidogo tu kila mahali nilikokwenda, kwenye kanisa la Kiluteri na kanisa Anglikana, fika kwenye ibada, angalia watu waliokaa pale kwenye ibada, 80% ni vijana. Wanaweza kuwa mashuleni, vyuoni, au wako kwenye ndoa, wanafanya kazi, lakini kwa umri wao ni vijana. Na sisi wengine ndio Saa 12:30 jioni. Yaani kama ni mbio ndio tunakimbia sasa, tunataka kuachia nini vijiti. Kwa lazima mkae sawa sawa, mjipange. Ninaongea kama mchungaji, kama baba na kama rafiki wa vijana. Mjipange, usikae kiasarasara. Si lazima wote muwe wachungaji, lakini mnamtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine, pale nyumbani, kwenye kazi yako, kwenye biashara zako. Kama ni kitabu, soma mpaka walimu waseme tunakushangaa wewe mtoto, kichwa chako kikoje, yani uko namna gani? Ndoto zako zile zing'ang'anie, hata kama hujazifikia, hesabu kama umeshazifikia. Yaani kama unasoma sheria, anza kuongea kama mwanasheria, pima hoja kama mwanasheria, tembea kama mwanasheria, kama kuna mwendo wao. Yaani ukikaa kwenye kiti, kaa kama mwanasheria. Yaani tayari unajiona mimi ni mwanasheria. Kama una mawazo ya kibiashara, tembea kama mfanyabiashara, tena mkubwa tu. Waza hivyo. Waza una nguvu ya kiuchumi, waza una nguvu ya kusaidia jamii inayokuzunguka. Jamaa mmoja alisema tatizo la Waafrika hawajui kesho, kwa sababu Mungu amewabariki sana, wana kila kitu, wanajua kipo, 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 kipo. Sasa wale wasionavyo wa nje wanasema vipo pale, wanavifuata, wanavichukua, wakivichukua wanavipeleka kwao, alafu wanavitengeneza, wakivitengeneza wanavirudisha bonge la bei. Alafu imetoka majuu, imetoka majuu, kumbe walichukua hapa wakaenda kutengeneza na kurudishia. Akanifungua zaidi akasema tuna miti, tuna kila kitu hapa. Yaani hata kibiriti unanunua kibiriti cha nchi nyingine. Kikisoma kibiriti pale China. Lakini miti tu tunayo. Umepiga shule mwanangu, mwanasayansi mzuri kabisa na nini, unatembea asubuhi mpaka jioni na vyeti vyako, unatafuta kazi, kazi hamna, lakini kule kulikuwa kuna maabara, kuna kila kitu, kuna nafasi za kutengeneza vitu na kuunda vitu. Nimeshindwa hata kubuni nitengeneze vibiriti vinavyoitwa Giza kwa Tango Matchbox. Hey. Wakenya wakikaa wanasema usinunue kibiriti chochote, wako Kisumu. Nunua Giza kwa Tango. Kwa Tango haijafika mwanangu pote. Maana yangu ni kwamba hakikisheni mnakuwa wabunifu, kwa sababu Mungu ametuweka hapa. Sisi ni mali ya Mungu na vyote alivyoviweka katika dunia hii ni mali yake. Kwa hiyo ukitulia vizuri na kujipanga utakuwa mtu wa maana. Usikae kiasara hasara. Kisha kuuliza watu, wewe baada ya miaka 5 utakuwa sasa nitakuwa nimemaliza chuo. Okay. Ukimaliza chuo naweza nikasoma tena zaidi. Alafu kusoma tena zaidi, una mipango gani? Itajipa tu. Yaani ananiambia mchungaji wake itajipa tu. Na mwisho nikaangalia juu ya marafiki. Marafiki wanaosema itajipa itajipa tu ukikaa nao huwa haijipi. Sasa wakati nataka kuendelea mbele zaidi, nataka niwaambie hivi. Wangapi hapa ni Waanglikana? Okay. Nyosha, yaani sio kama nitakuuliza maswali, sijui amri ya ngapi na nini, wachungaji watakuona kwamba okay, sawa sawa. Okay. Hata kama unatoka kanisa jingine pia usijali. Maana yangu ni kwamba kanisa ni la kwenu. Sisi tunawalea ili mshike nafasi hizo vizuri. Mshike nafasi kwa maana ya kulitumikia kanisa, kama ni kwenye kuimba, kama ni kwenye mipango, kama ni kuwarithisha watoto wenu kisha kuwa na ndoa zenu, ni nafasi yenu. Sisi wakati tuko vijana hatukimbizwi kimbizwi yani. Sio wazee walitufundisha fundisha vizuri sana. Yaani sasa vijana mnatakiwa Ijumaa saa 11 kanisani. Yaani mchungaji yule akisema vijana mnatakiwa, amesema mchungaji, I see. Yaani nikosa hiyo baraka. We. Saa 9 mimi nishakauka mambo yangu vizuri. Mbona leo mchungaji alisema saa 11 tuwe kanisani.
Kuna kwaya vijana inakuja sisi kutoka Dodoma jamani. Nataka vijana ambao watakuwa watawasaidia nani. Nakumbuka tunamuuliza mchungaji, mchungaji tumeshamaliza kazi, kuna nyingine? Sasa mimi nimekuwa mchungaji sasa mwaka 35. Waanglikana wako super, mimi sina shida nayo. Nasema kwetu kule Lutheran. Unaita vijana, ita ita na wewe mwanangu. Piga kelele pia na wewe kelele. Taratibu. Alafu wengine wanasema sasa fagia kanisa. Sadaka zetu si zipo. Sadaka zenu wewe unatoa ngapi? Ah, pastor shaanza kuwa mbaya sasa hivi. Lakini vumilieni tu ya sababu ndo umri wenyewe na lazima niachie vitu sawa. Hello? Ukiona kijana hayuko tayari kushiriki kwenye shughuli za kanisa, ujue hata nyumbani kwake kuna shida hata katika kitanda chake alicholalia. Kama unabisha, nenda siku afu sema mimi ni mgeni, naomba nipumzike hapa kidogo, kichwa kinaniuma, naweza nikapumzika. Alafu mama aseme huyu mgeni kichwa kinamuuma, huyu mgeni anaitwa Mary, kichwa kinamuuma. Unaitwa nani? Dora, unaweza ukamwaga kule chumbani kwako apumzike tu. Mama jamani, mambo ya ghafla haya, ungeniambia mapema. Maruma. Maana ukiingia kule, we mdoli yuko hapo, viatu viko hapo, sijui nini viko hapo. Sio wewe Dora, unajua wewe mambo yako mazuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Okay. Sawa. Huo unatosha kama utangulizi, lakini tuendelee kupasua anga kidogo. Na tutakwenda vizuri tu na tutaelewana bila shida. Okay. Sasa ninyi vijana, mbele yenu nataka niweke maangalizo muhimu sana. Angalizo la kwanza ni juu ya marafiki. Andika marafiki. Kwa sababu binadamu si kisiwa. Kama unaandika andika hivyo, binadamu si kisiwa. Mtu anahitaji mtu ili wawe watu, kusudi mambo yawe mambo. Hiyo ni falsafa ya Hizza sasa. Mtaichambua mwenyewe sasa. Mtu anahitaji mtu ili wawe watu. Na ukitaka mambo yaende na mambo yawe mambo, basi mtu lazima awe na mtu ili kuwepo na watu. Kwa maneno mengine ni kwamba tunahitajiana. We need one another. Tunahitajiana. Sasa katika kuhitajiana kuna urafiki. Lakini katika hao marafiki kuna Kiswahili cha mitaani nasema akili mukichwa. Lazima uwe makini. Uwe makini. Tunahitaji marafiki kabisa. Mimi father wenu ni rafiki yangu. Anaweza akanipigia hata saa 8 za usiku. Na mimi nikampigia hata saa 8 za usiku. Wakati mwingine mpaka mke wangu alikuwa ananiambia, sasa wewe unampigia saa hizi mchungaji wa watu kalala. Nikamwambia, ngoja tu nimjaribu huyu. Kwa nini? Nikamwambia, ukiona nampigia maana yake huyu sina shida naye. Siku moja akaniambia, saa hizi amelala ndio unanisumbua. Unajua mama mchungaji watu unamsumbua. Nikamwambia hakuna, mimi nikupigia wapi hapo nasumbuliwa. Alafu namwambia, anasema father, ngoja kesho nikifika nitaangalia ratiba zangu alafu nitakuja. Lakini ingekuwa sio rafiki yangu sithubutu kupiga simu. Tunahitajiana. Wangapi wana marafiki? Alafu wengine nawashangaa kweli kweli. Yaani wametua. Wewe huwezi kuwa kisiwa, usidanganywe. Okay. Najua umenyosha kimoyomoyo huko ndani, sawa. Wangapi hawana marafiki, yaani wanaishi wenyewe? Sawa sawa. Wangapi ni wasichana wana marafiki wavulana?
Asante sana. Asante sana. Wapigeni makofi hao. Wangapi ni wavulana wana marafiki wasichana? Alafu nyie acheni kuzuga. Unazuga nini mwanangu? Unazuga nini? Una rafiki? Eh bwana, ina maana una rafiki wewe? Au tuambizane tu, una rafiki msichana? Sasa unazuga nini? Au kuna mtu unafuatilia hapo unaona kinyosha itakuwa shida nini? Eh? Bwana asifiwe sana. Tunahitajiana. Na naomba niwaambie bwana, hawa wazee saa nyingine wanatusumbua sumbua kijanja kijanja. Mbona kama masharti kibao na wanakuwa wakali. Mnakuwa wakali nini? Nyinyi wazee wenu wangekuwa wakali sasa hizi mngekuwa na watu wenu nyumbani. Msichana kuwa na rafiki mvulana ruksa, na mvulana kuwa na rafiki msichana ruksa. Hata kama mjaielewa, hata mtaki kupiga makofi, nipigeni makofi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mimi nilikuwa kijana kama ninyi na nilikuwa na rafiki na marafiki, wavulana kwa wasichana. Na mabinti wawili wazuri, mabinti wazuri, watoto wa Mzee Hizza. Yaani ukicheki unasema, bwana Mzee Hizza. Na mkiwa mimi unafikia watu hawana akili nzuri. Mwingine unasikia Pastor samani, Jumamosi utakuwepo nyumbani jioni jioni, nataka kukutembelea. Kwa hiyo najua anitembelei mimi, kashaona kuna binti. Anatafuta njia. Na mimi nimeongea na mabinti zangu vizuri kabisa. Nimeongea nao vizuri kabisa kwamba ni kitu cha kawaida. Tutaangalia baadaye, wala msiwe na wasiwasi. Sasa huyu mzee namna gani? Mbona wazee wetu wanakaza sana nyumbani, huyu vipi? Mbona kama analegeza legeza vipi? Lakini hawasiti kuambia huyu ni rafiki yangu. Sema okay, sawa. Siwezi nikapandisha nikaanza kupata pressure kwa sababu mimi nimekuwa na marafiki. Na kwa njia hiyo ya kuwa marafiki ndio maana na mama yao. Maanake mama yao tusingeanza na urafiki wasingekuwepo na wao. Alafu nakuwa mkali mkali nini? Halo. Tunaelewana eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay. Twende kwenye Biblia. Twendeni kwenye Biblia, msije mkasema kuna mchungaji wa Kilutheri kaja tena na asili ya Kianglikana, mzushi. Mzushi kweli kweli. Biblia inasema nini? Inaruhusu kabisa mambo ya marafiki, lakini pia inatoa angalizo. Mithali 18 mstari wa 24. Mithali 18 mstari wa 24. Biblia inasema hivi: ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Tasoma tena. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. 18:24 Mithali. Nilipokutana na mstari kama huu mwanzo, mimi niliona kama vile nilivyokuwa nasoma lugha shuleni, tungo tata. Unajua tungo tata ipo alafu haieleweki. Ni kama vile mtu aseme usikie neno kaa, lazima aendeleze ujue hiyo kaa ni nini, kwa sababu kuna kaa makabila mengine yakishangaa wanasema kaa. Kuna kaa chini, kuna kaa wa baharini, kuna kaa la moto. Naona. Kwa hiyo sentence lazima ione. Sasa ajifanyiaye rafiki wengi anasema ni kwa maangamivu yake mwenyewe. Lakini tunahitaji rafiki. Sasa na sisi tunajua kabisa utajiri ni kuwa na marafiki wengi. Tena siku hizi vijana wa siku hizi ndio ai. Okay, hata na mimi niko kwenye hiyo nani, Unakuta wanasifiana. Wewe kwenye Facebook una marafiki wangapi? Mimi na 50. 50. Mwenzio na 300. Marafiki kwenye Facebook. Wengine uadui kabisa. Ile namba tu kwamba 300 na yeye na marafiki wengi. Kama mimi hapa najiita rafiki wa vijana, yani ukifungua uangalie marafiki zangu, mama yangu, yani mpaka unasema kibao. Lakini sio kwamba tunafahamiana wote. Faida ninayopata tu sasa hivi ni kwamba nikituma vile vitu kwenye Facebook nawafikia, na wao wananisaidia kuvisambaza. Sasa anaposema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini kuna sehemu anasema lakini yuko rafiki ambaye ni zaidi ya nani? Ya ndugu. Kwa maneno mengine anamaanisha kwamba haiwezekani wewe kila mtu awe rafiki yako, haiwezekani. Geukie jirani yako kulia na kushoto, mwambie unamuelewa pastor au inapita hewani? Yaani haiwezekani. Waongo uwe na rafiki huko, wezi uwe na rafiki huko, wazushi uwe na rafiki huko, wasiopenda masomo uwe na rafiki huko, wavivu uwe na rafiki huko, wenye akili nzuri uwe na rafiki huko, wanaopenda kwaya sio wanapenda kanisa uwe na, yani mimi bwana, mimi sitaki ugomvi bwana, mimi ni mtu wa watu wote bwana, mimi ni mtu wa watu bwana. Watu wapi? Watu wapi? Kuna usemi unasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Birds of the same feathers fly together. Kuku hawezi kuruka na tai, mabawa hayafanani. Njiwa hawezi kuruka na bata, mabawa hayafanani. Kama unadai huyo au hao ni rafiki zako, kuna mambo mnafanana, mabawa mnafanana. Lakini muulize rafiki yako wa kulia na kushoto, jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie urafiki ulionao unalipa? Kwa sababu Mungu hakutuweka duniani kuwa hasara. Mungu ameweka vitu vyake ndani yetu. Mungu ametuweka tufanyike baraka kwa wengine. Nina vitu vya watu hapa. Mungu aliponiweka duniani, manake nitavitoa hivyo vifurushi viguse wengine, vifanyike baraka. Lakini pia kuna watu wa kushirikiana nao ambao tutaelewana, ambao watatunza ushuhuda wangu, watafanya urafiki wangu uwe mzuri, wa kuonekana vizuri. Kwa lugha yenu vijana, urafiki usiolipa, ya tatu usiolipa, achana nao. Sio kwamba wakimbie usiongee nao kabisa, utaongea nao, lakini kuna maeneo hamwezi kwenda pamoja. Yaani wewe ni rafiki yangu, lakini katika hili ndugu yangu, Nataka niwaambie vijana, neno hapana ni moja ya maneno matakatifu katika maisha. Neno hapana. Wengine wameshindwa kutumia neno hapana kwa sababu anaogopa ataonekana mbaya. Anajua kabisa haliwezekani na hili si zuri. Nitafikiria. Utafikiria nini? Ushajua hilo halifai. Wewe mwambie tu haliwezekani, hapana. Lakini nitakufikiria. Umfikirie na nini? Naongea kama hadithi lakini mnanielewa, si ndio? Ukifika na kukutana mwenzio, yani babu wa watu nimemuonea huruma, yani tangu majuzi anifuatilia, yani naona aibu hata kumwambia hapana. Babu wa watu maskini, yani babu wa watu maskini, mwache na maskini wake. Watu maskini. Yaani kaka wa watu jamani, yani kaka wa watu wa chini tu. Alafu wenzio wanakuchochea, nani fulani? Kwa hiyo umemwambiaje? Sijamwambia kitu. Wewe usimtese jamani mwenzio. Huruma, jihurumie mwenyewe, wahurumie wazazi wako, wahurumie ndugu zako. Usimuhurumie jini ambaye hujazaliwa naye. Samahani kama kuna jini, sina nia mbaya, nimetaja tu jini.
Unajua sister yule bwana, sister ananisumbua sana. Mimi sina mpango naye lakini mara ananitumia vocha, mimi hata sijamuomba vocha mwanangu. Alafu sema brother. Ngoma hiyo mwanangu unavuka. Niunganishie mimi mwanangu, kama una shida mimi niunganishie, fanya connection hapo. Wengine wananishangaa, issue bwana za kawaida mwanangu, hizo issue za kawaida. Usinishangae, yani hizo issue nakutana nao sana. Hivyo yani unashindwa kusema hapana. Rafiki yangu mmoja Marekani nilikaa naye hapa Tanzania mwaka mzima, alipoondoka akasema naomba uwasaidie Watanzania kokote wawe na nafasi kama kiongozi wa dini, wajifunze kutumia neno hapana. Kuna sehemu alikuwa anaenda maofisini, ana shughuli, anataka kufanya shughuli kwenye ofisi za serikali na nini, wanamwambia njoo wiki ijayo, maombi yako yamekuja, tutayaangalia. Na wanajua kabisa kisheria haiwezekani. Akija anamwambia yule alikuwa anashughulika na nani yako haipo, anauliza kama hayupo yeye ofisi kama anayo. Unajua Tanzania tuna shida wewe, maeneo mengine. Mtu ameleta tenda pale, bwana mimi nimeleta kwenye ofisi yenu. Sasa okay. Ikija tutaiangalia kule. Na unajua kabisa tenda yake haiwezi. Mwambie kabisa, yani hata kama atachukia. Bwana kwa issue kama hii, yani wewe kigezo hujatimiza. Tutaangalia. Anakaa anajua tutaangalia. Kaka anakufukuzia asema, jamani nitakujibu, nini unasumbuka? Nitakujibu, wewe vipi? Sio swala nitakujibu, mwambie kaka hapana. Kwa herufi kubwa. Jana mmoja alinifuata sana, mchungaji, samahani, mimi kuna mama mmoja mtu mzima, sio mtu mzima sana lakini ananisumbua sana. Sasa unajua naona nasikia vibaya kumkwepa kwa sababu mwezi mzima amekuwa akinipa pesa za kutumia na nini, umeona. Alafu jana tukaniazima gari yake, kaenda nayo ofisini na hivi na nini. Sasa kumkatalia pastor nashindwa. Nikamwambia mwanangu, bonge la ubovu nalo. Alafu katika wanaume alikutana nao wanaume wasiwasi, wewe ni wasiwasi. Vipi sasa? Kama hivyo unashindwa kufanya maamuzi mwanangu. Utamuona sasa nini unapata pressure za kusumbuliwa sumbuliwa naye. Una mchumba yeye ameshiba adabu yako. Kama una mchumba jimama limeingilia nini? Yaani vyovyote viwavyo, thamani ulionayo wewe sio ya dola, sio ya shilingi, thamani ulionayo wewe sio ya vitu, thamani ulionayo wewe, Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, ndio maana amekuweka duniani, amekuthamini. Wewe jipandishe chati, watu wakuone wewe kama ni soko, wewe ni supermarket, sio genge. Tunajua genge, tunaambia za genge bwana, nyanya zenyewe hizi zimekaa sana, si nipunguzie basi. Okay, anakupunguzia bei. Nenda supermarket kama utapunguziwa bei. Kiingia shawekwa bei pale. Pa! Alafu jirani, unaweza kunipunguzia? Na mama, mlango ule pale kama una hela toka. Kwa hiyo vijana wote ninyi kama mngekuwa bidhaa kwenye soko, soko lenu ni supermarket. Na bei yenu Yesu Kristo alishaiweka pale msalabani. Hivi niwaulize wasichana. Samahani, wewe karibu sana na mimi yani, alafu unafanana na mdogo wangu mmoja, nitakuunganisha naye. Mdogo wangu mmoja yani msichana, sio mvulana, sawa? Watu wanaweza kucheka bwana, nafikiria du. Chips tupu shilingi ngapi? Kavu, chips kavu, yes. 1500. Chips kavu yai wanafanyaga mawili mawili sasa. 1500. 2500 chips mayai. Umeona? Soda moja take away buku. Kwa hiyo chips mayai na soda buku take away zote kwa shilingi ngapi? 3500. Sasa mtu anakuja anakupa ofa wewe chips mayai na soda, unajua. Alafu akikupata sasa mwanangu, wewe thamani yako 3500 kwa kome. Kwa sababu nataka kukupa ofa soda, mwambie kwanza masukari sukari ya viwandani hayo yataleta shida kwenye ngozi yangu. Mimi nitakula chungwa fresh. Jipandishe chati inaleta shida kwa vijana wengi kwa sababu hawaoni thamani yao. Dada anakufuatafuata bila mpango, sister samahani, sister samahani.
Hivi unanionaje? Na sio hivyo kaka, sio hivyo nini? Nimeshakwambia haiwezekani mimi na wewe kuwa na uhusiano. Haya jamani, kaka mimi nakushangaa, upendweje? Nakushangaa. Nishangae hivyo hivyo. Nishangae hivyo hivyo unavyoshangaa. Usirahisishe, ukirahisisha wakitoka pale wanakusema, wanahabarishana kwamba kaka yule muone vile vile, bonge la ATM, ukifika pale tu tap, password yako wewe ni kumchekea tu. Ukishamchekea tu mashine zinatoka, zinatema. Mgeukie jirani yako mwambie niangalie vizuri. Au mwambie mimi ni kifaa. Mwambie mimi ni kifaa. Bwana asifiwe sana. Mwambie kama unaniona tofauti, macho yako yana shida. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tumewekwa duniani kwa kusudi la Mungu. Okay. Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Sawa. Sasa hapa kwenye marafiki panahitaji umakini wa kipekee. Umakini wa kipekee. Na ndio maana mnakuta sisi wazee wenu saa nyingine tunapiga sana kelele, msifikirie hatupendi muwe na marafiki. Lakini wasiwasi wetu ni kwamba rafiki utakayekuwa naye ni upi? Bwana Dingi anazoza sana Dingi mwanangu. Yaani Dingi bwana wewe kurudi sisi na bibi sisi na nini na nini. Oh Dingi sisi na nani. Maza bwana, maza mtata kweli bwana. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake aharibikiwe hata kidogo. Hakuna. Wewe vaa viatu vyetu sisi hapa. Ungekuwa wewe mzazi, sisi watoto ungefanyaje? Mwingine anasema, mama, hivi kipindi chenu nyewe nani alikufuateni fuateni? Yaani mnanikera. Na mimi naombeaga wazazi, wakereni tu, wakereni mpaka mnaenda kaburini, kera tu. Sisi kuna maneno mpaka sasa hivi mama yetu ameshakufa. Tunayakumbuka mpaka leo. Mengine nilichemsha sikuyafuata, yakafika mahali mwanangu nikagonga mwamba. Nakumbuka mama alisema. Na kuna mengine mambo yanaenda vizuri sana, mama ninakera, nimekuacha kidogo. Bwana anakuonyesha. Moja ya mambo ambayo aliniambia, thamini watu wote lakini uwe makini. Akaniambia watu ni mtaji, lazima uwe mtu wa watu. Lakini anapokuwa mtu wa watu sio kwamba uende tu kichwa kichwa, makini. Nilikuwa naongea na Father mchungaji wakati nakuja, jinsi watu walivyo muhimu katika maisha. Huwezi kukaa mwenyewe kama kisiwa, hapana. Na huwezi kukaa bila rafiki, lakini lazima uhakikishe huyo rafiki ni rafiki wa namna gani. Na ndio maana nikasema umwambie mwenzio, rafiki uliye naye au urafiki ulio nao na mtu mwingine unalipa. Tunakwenda pamoja? Bwana asifiwe sana. Okay. Sasa hapa kwenye marafiki panahitaji umakini wa kipekee. Ujiulize maswali yafuatayo. Maswali yafuatayo. Ni nani katika maisha yako umempa nafasi ya kwanza? Ni nani katika maisha yako umempa nafasi ya kwanza? Hilo ni swali la kujiuliza. Inawezekana uliyempa nafasi ya kwanza ni yule ambaye amekununulia simu yako ya kwanza, simu yako ya kwanza. Tazunguka na nini, akafanya mambo mengi, lakini akitokezea kule tu, simu yangu ya kwanza alinunulia bwana. Nani unampa nafasi yako ya kwanza? Msichana wako wa kwanza, yani rafiki wako wa kwanza, msichana aliyekuthamini akakupa muda wake. Kila ukikaa unamwaza. Kuna vitu duniani vinaweka alama, sio rahisi kusahau.
Fika eneo la kutumbukiza shimoni. Lakini swali la pili ni kwa asilimia ngapi Mungu anashiriki mambo yako? Ni kwa asilimia ngapi Mungu anashiriki mambo yako? Hilo la muhimu sana. Hayo maswali nimeyaweka hivyo, sijayachambua, yani Roho Mtakatifu atakusaidia mwenyewe kuyachambua. Na kama huyo ambaye umempa nafasi ya kwanza amechukua nafasi ya Mungu, yani unajaribu kuona amechukua nafasi ya Mungu au vipi? Maanake kama amechukua nafasi ya Mungu, kwa mfano unataka kwenda kanisani kesho, bwana mimi nitaenda kesho kuna ratiba gani? Kesho naenda kanisani ibada ya pili, alafu nikitoka pale tunaimba kwaya, kutoka pale tunaenda kumwangalia mwenzetu ni mgonjwa kama wana kanisa. Alafu huyo ambaye umempa nafasi ya kwanza anakuambia, kwani Jumapili ijayo nyingine ile huwezi kwenda? Usiende kesho. Aje bwana. Sasa mimi nimekwambia kama kwa jana vile, naona usiende kesho. Let's spend time together. Tuwe na nafasi pamoja. Jamani wewe, lakini yani unanitoa kanisani hivi hivi. Na wewe unaona unatoa kanisani mwenye ndevu na maunyo. Unanitoa kanisani hivi hivi. Basi haya, Jumapili nyingine pia utaenda. Na hiyo iko kote kote. Na wengine imefika mahali hamna wazazi hawaangalii, walezi hawaangalii. Uko Dar es Salaam umepanga vyumba mwenyewe, unajitegemea. Kwa hiyo hakuna anayekuona hujaenda kanisani. Mbona tukuona Jumapili? Ah, bwana wewe, ilitokea jambo hilo. Yaani nje ya uwezo wangu. Nje ya uwezo wako, wakati ulikuwa na uwezo wa kusema hapana. Hello. Mwambie mwenzi unapata vitu vyako. Bwana asifiwe sana. Haya, tuendelee kidogo hapo, alafu tutakuwa na kabreak ketu fulani. Yeah. Marafiki, hiyo ni muhimu sana. Umeona kwenye marafiki wengi, sio kila rafiki anaweza kuwa rafiki yako hata kidogo. Kwa hiyo uwe makini katika kuchagua marafiki. Kama ni shuleni, wanaopenda kusoma; kama ni chuoni, wanaopenda maendeleo ya kusonga mbele. Kama ni masuala ya kimaisha, unafanya biashara na nini, tafuta kuwa na uhusiano na watu waliofanikiwa, au wako makini, wako serious na maisha. Usichanganye na watu ambao hawajui mambo ya maisha, masuala ya kesho, hawana time nao. Nasema hivi kwa sababu nimekaa na vijana wa Kitanzania muda mrefu katika huduma ya vijana, wengine hawana mwelekeo, yani mpaka anafika miaka 30 ajui atafanya nini. Yaani bonge la mtu miaka 35 na dume zima kabisa, macho kama kwa anakaa na wazazi sana. Bwana asifiwe sana. Ukimwambia vipi baba? Ah, mama naongea na wajomba zetu kule, waone watanifanyia nini. Mama naongea na wajomba zake. Alafu naweza kumlaumu mama. Alafu mama, mimi nakushangaa sana wewe. Umeongea na kaka zako. Anasema wakati nini? Wewe unawaita tu mara moja. Alafu wewe upendi mimi nifanye kazi. Yaani mimi ningekuwa karibu nawe kibao kwanza kikubwa. Lakini rudi ndio tuongee. Dar es Salaam hapo kuna kesi mbaya sana, kuna watoto wa mama. Ogopa mtoto wa mama. Ogopa mtoto wa mama kama wewe ni msichana awe rafiki yako wa kiume. Ogopa. Mtoto wa mama. Tena wasichana pelelezeni kabisa, ukikuta jamaa anakuzozea zozea mtoto wa mama, piga chini. Sasa mtoto wa mama anakusaidia nini mtoto wa mama? Unajua itakuja mahali mtaoana, bado tu atakuwa anarudi kwa mama.
Kwenye simu mimi namsikiza. Nikamwambia sasa mimi hicho nilichokuletea, na mambo mengi sana, nakimbia na safari, chukua 5,000. Yaani kumuona tu nimefurahi. Chukua 5,000 hii, nenda mwanangu, lakini tukumbukege na sisi. Ngoja nikuombee. Naombea. Lakini dadi, umenipa kwa moyo, sije ikawa nimekutoa kwenye mfuko wako ulikuwa unahitaji. Mimi kama baba. Unaambiwa yule mdogo wangu akaniambia, hivi umemfanya nini yule binti? Yaani kila mwezi ananitumia shilingi 50,000. Kumbe kichwa chake kinafanya kazi. Mgeukie mwenzi wako, mfanyie wewe mwenyewe, mwambie tumia akili yako sawa sawa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunajiendekeza sana. Tunajiendekeza mno. Ndio inafika mahali wakati wa kuoa kila kitu unataka ushauriwe na baba, kila kitu cha kufanya nyumbani unataka ushauriwe na mama. Umeona? Msishangae mtu kwenda kwa mama yake au shangazi yake, kwambia, shangazi, naomba unisaidie menu ya wiki nzima, nipike nini nyumbani? Upike nini nyumbani wewe kwa mmeo? Wengine mnakimbia hata kupika, yani mpaka unalazimishwa, umepangiwa zamu, zamu ile unaona mbaya. Ikifika zamu yako unamwambia mwanzo, bwana mimi niko busy sana, nisaidie kufanya zamu yangu. Subiri uolewe. Siku ya kwanza mapenzi yale ya kawaida kawaida yale. Bei. Jamani bei. Hawamalizagi baby siku hizi. Bei. Bei, can we talk? Na jinsi mnavyoangalia sinema za duniani siku hizi, mnaishi sinema kabisa, acting and drama. Yaani pale Ben Brown kuna chips nzuri, pale KFC, unajua kukula KFC. Yaani siku ya kwanza KFC, siku ya pili KFC, siku ya tatu leo pika. Leo nataka kula chakula chako mwenyewe. Leo chai ulikuwa na house girl ndo anakuchemshia chai. Makucha haya. Kata viazi tuone kama utaweza. Kanda unga na makucha yako upike chapati. Ndio mwanzo wa kugugo kila kitu na Google. Hata ugali una Google, maji yamechemka na nini. Sisi mama yetu alitufundisha hakuna mtoto wa kiume, hakuna mtoto wa kike, wote kazi. Yaani ukinikuta wakati ule mimi nakuna nazi, dada zangu wanachambua mchele, mwingine pale anafanya nini? Kisha kuna nazi pale, tui nalitayarisha, najua tui hili hapa hili kwa wali, tui hili hapa hili kwa mchuzi. Anakwenda kwenye semina zake za ualimu, tunabaki peke yetu kwa zamu. Leo huyu atapika mchele, wali, huyu atapika nini, ingawa ugali karibu wote walikuwa wanashiba, tunachia mimi ugali. Ikifika zamu ya ugali wewe pika wewe. Kwa kweli ugali. Kwa hiyo hata kupika ilikuwa ni shughuli kujifunza. Kabisa. Inafika mahali umefunga ndoa, mke wako anaumwa, unafanyaje? Unaanza ile simu ya mvulana shemeji unayo? Unaanza kusumbua watu na mambo yao. Shemeji, unaweza kuja maki dadangu kidogo hajisikii vizuri ili apike. Pika mwanamke, pika. Kupika hakukufanyi wewe ukose ndevu. Unazo tu. Kupika hakukufanyi wewe kwamba unaitwa Yohana utaitwa Mary. Vinginevyo wewe umeingia kwenye hizo klabu zinakuja kwetu siku hizi. Tunakwenda pamoja. Mimi appointment ya mara yangu ya kwanza Kibaha pale, tunakwenda tumekaa na mke wangu, ikatokea mke wangu akaumwa. Tuko mimi na yeye, kijana kweli kweli, wakati afro hii. Enzi zetu bwana, yaani huwezi kuwa mvulana kuonekana mvulana kama huna afro. Afro na nywele nyingi unachana. Hata ikitokea ngozi inawasha huku, utibu Nikamwambia mama alitufundisha kukuna mbuzi, kukuna nazi. Unaweza kukaa hivi au kukaa hivi. Kwa mwanamke unakaa hivi. Mwanamume unakaa tu. Waumini. Tumbi pale. Wamepita nondo. Unaona mmoja anapita mara kwanza tap, kwa ile kama anapita ndio anapita tap tena. Baadaye sasa mchungaji, Bwana asifiwe. Amen. Vipi? Ndio vipi namna gani? Mbona unakula nazi? Shida ni nini? Mchungaji yuko wapi? Leo mchungaji hajisikii vizuri. Na hata kama hajisikii vizuri anatakiwa kule nazi. Una tatizo la kiusharika au una tatizo gani? Kama una tatizo la kiusharika, mwinjilisti yupo kule. Yaani nyinyi waumini nyinyi tu. Hao waone hivi hivi hao. Wanajua kufuatilia hata nyumba za wachungaji wao zikoje. Lakini na shida kweli kweli. Dakika ngapi hazijapita washapashana na waumini. Wanapita mara ndio habari ya kule. Mimi mwenyewe nasema mtaomba mpaka toba leo. Mimi ra. Mama mmoja akaniambia, jamani, kwani siku moja uite basi watu wake huku na nini? Hapa si tuna wasichana wengi tu, ungewaita tu basi wasaidie kupika. Nikamwambia wasichana ndio wako wengi, lakini msichana hawezi kujaribu chakula. Mama nakusaidia tu mchungaji. Wanashangaa eti wanaona yani dhambi kweli kweli kukaa kwenye mbuzi. Dhambi gani? Wakati mimi nakula sina tumbo. Fika pale nikamaliza, mama pale anakwambia anakaa kwenye kitanda pale, anakaa pale, anakula vizuri. Anakula kwa tabasamu, mimi natabasamu. Sehemu ya uponyaji. Sehemu ya uponyaji. Kwa hiyo wenyewe wavulana, hebu wavulana wote simameni. Basi tuseme na wanaume simameni, maana wengine wana. Niangalieni vizuri. Niangalieni mimi bwana. Kama kuna ambao hawajui kupika, jifunzeni kuanzia leo, hata Google, kaa chini. Maana yangu nini nasema hivi? Kama hutajiweka vizuri sasa hivi, kesho utapata shida. Alikuwa ananiuliza kwamba anaweza akatuonyesha anavyojua kupika. Hiyo ni ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Okay. Kitu cha pili ambacho nataka tukiweke alafu tutapumzika kidogo. Sawa jamani? Nafasi ya muda inatumikaje kwako? Muda au wakati. Unaudhibiti vipi muda? Wewe kama kijana umeshajua kwamba wewe ni wa muhimu, ni wa thamani, na unavyojiweka ndivyo utakavyokuwa. Biblia inatuambia anavyowaza mtu ndivyo alivyo. Na kwamba huwezi kukosa rafiki katika maisha, lakini angalia wale ambao wana faida ndio uwe karibu nao. Ukishindwa kuja kanisani, aje mpaka nyumbani kwako akusumbue, haiwezekani. Twende kanisani. Waefeso 5:15 mpaka 17. Waefeso 5:15 mpaka 17.
Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa nini? Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hapa maana yangu ni kwamba unautumiaje muda wako kwa ajili ya marafiki, au kama unasoma kwa ajili ya masomo, na kama ni mambo ya ibada unautumiaje pia huo muda. Kiweka muhtasari ni kwamba unautumiaje muda wako kwa ajili ya marafiki, masomo, lakini pia kumkaribisha Mungu katika ndoto zako mahali ulipo. Kuna vitu unatamani viwe. Muda huo wote unapohangaika nayo mambo yote na mawazo yako hayo yote, unautumiaje muda? Na hapa nataka nikukumbushe, Mungu ametembea na wewe tangu uko tumboni mwa mama mpaka umezaliwa, na ndiye aliyekufikisha hapo ulipo sasa hivi. Kwa hiyo hakikisha chochote cha duniani kisikusababishe umwache Mungu mapema. Muda, time, tumia muda wako vizuri. Mhubiri 3:11 mpaka 12. Mhubiri 3:11 mpaka 12. Biblia inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Shika hiyo, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Maana yake ametupa wakati, muda. Kila mtu mbele yake kuna saa 24. Unatumiaje hizo saa 24? Ni muhimu sana. Muhimu sana. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Ulipozaliwa watu walifurahi, kilikuwa kizuri kwa wakati wake. Ulipoanza shule furahi. Mara nyingi wanawasimulia siku hizi father, shule sio kama nyakati zetu sisi. Mtoto miaka 6 tayari sio yuko grade 1, miaka 7 yuko grade 2. Unamuuliza mtoto, how old are you? 8 years old. Which grade are you? 2. Enzi zangu mimi hiyo miaka 8 mwanangu. Bado niko namna yake. Enzi zetu kuanza shule ilikuwa kazi. Yaani hatuendi kwa umri namna hiyo. Ilikuwa unashika sikio, mkono wako unashika. Ukishika sikio hivi, mkono ukishika hivi, shule. Ukishindwa kufika, mimi nilipata shida mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Na mama yangu alikuwa mwalimu. Mpaka nikamwambia mama, mama wewe ni mwalimu, si waambie walimu wenzio tu unanifundisha hapa shule nani nyumbani. Najua kusoma, najua kuandika. Si niende sasa, sikio hujashika. Sasa nikajiuliza na ufupi huu nitashika sikio lini? Lakini wote walikuwa ni falsafa yao kwamba at least akili itakuwa kidogo inaweza ku. Siku hizi mtu anafika chuo kikuu akili za kitoto. Kisa kaanza shule akiwa sijui darasa 6. Anatema kigegegege vizuri kabisa, nakwambia, anaweka my question kila kitu. Muulize tu swala la ufahamu la maisha tu. Zuzu. Mpaka unashangaa, huyu si chuo huyu. Huyu si shahada zimeshuka. Shahada pepa, karatasi mwanangu, lakini hapa shida. Sasa mimi nawatakia nini vijana wetu wa kanisani? Kukomaa akili na ufahamu, kukomaa. Siku niliposhika sikio hivi, pale pale kwanza nikashangilia, ukaniambia nini? Nasema nakuja shuleni. Nikapita nyumba za marafiki Shika sikio. Soma na nini, ikafika wakati kufukuzia watu wa kuoa. Nilipompata mama Janete Hiza. Kwenye kipindi kinachofuata tukiwa na muda nitawasimulia. Kwa sababu nimepita na huo ushuhuda nitautoa baadaye. Nimepita kwenye uhusiano, nimepita mambo. Nishaumizwa mwanangu, nishaumizwa. Nacheka usione hivyo kuta, kuumizwa si mchezo. Afadhali mtu akuchome kisu uishie. Nishaumizwa mara mbili, piga mtu kaingia mitini. Lakini Mungu si Athumani wala Yohana, kwa wakati wake tu na nini. Na mama pastor sasa hivi anaangalia uliumizwa nini paka? Kamuuliza shemeji pembeni. Kama ulimsimulia ajui, mweleze kama uliumizwa. Bwana asifiwe sana. Okay, hebu acha tuendelee, tuache hiyo mambo ya nani kwanza. Hayo ni kipindi kinachokuja tutaweka. Kwa hiyo okay. Mungu mwema sana. Sasa Mungu amefanya kila kitu vizuri kwa wakati wake, na itafika mahali mambo yatakunyokea kwenye maisha hivyo. Lakini kuhusu kutumia muda vizuri, unapaswa kumshirikisha Mungu, yani Mungu awe karibu na wewe katika kila jambo. Usifanye jambo lolote wewe kama kijana Mkristo bila ya kumuomba Mungu. Kabla hujalianza muombe Mungu, unapoendelea nalo mwambie Mungu ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, sawa? Napenda hapa nimalizie kidogo, nimalizie kipengele hiki kuwapitisha kwenye Mhubiri 9:11 mpaka 12. Mhubiri 9:11 mpaka 12. Nitakuwa nimemalizia hapo, alafu tutapumzika kidogo. Utatunza maswali yako kama unayo. Tutakapomaliza kile kipindi cha pili unaweza kuuliza maswali yote. Sawa eh? Halo? Mhubiri 9:11 mpaka 12. Mhubiri 9 mstari wa 11 mpaka 12. Anasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua. Huyu ni mzee ambaye alikuwa amekula siku zake vizuri, sasa anaandika kwa faida ya uzoefu wake wa maisha. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini shika hiyo inayofuata. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Mstari wa 12, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Kwa ghafla. Anakuambia akarudi na kuona chini ya jua kila aliyeshinda kwa mfano kwenye michezo, si kila aliyeshinda kwenye michezo kwamba ameshinda yeye ni wa tofauti. Unajua michezo lazima ujiandae sana. Jana walicheza timu moja ya kwetu hapa, ilifanya fanya vizuri na mimi nawasifu sana. Na leo timu yangu inacheza vile vile. Kwa hiyo wamejiandaa vizuri. Kwanza mbona unaniangalia namna hiyo bwana? Sasa jamaa anakuambia si kila washindao kwenye michezo kwamba labda wao ni tofauti sana, au wenye bidii wapatao chakula. Anakuja anaelezea kwa nini wanafanikiwa namna hiyo. Ndio pale anakuambia wakati na bahati huwapata wote. Maana yake fursa, bahati pale ni fursa, wakati pale ni muda, time. Yaani fursa na wakati kila mtu anapata, Fursa ulioipata, hiyo ndio issue, huo ndio mpango. Kwa mfano saa, siku ina saa 24, si ndio? Siku ina saa 24. Saa 24 ziko kwa mtu alienda shule vizuri, ambaye hakwenda shule vizuri, ziko mbele yako. Saa 24 ziko mbele ya tajiri, ziko mbele ya maskini. Mungu hana upendeleo kwenye swala la saa, hana upendeleo. Na fursa pia hana upendeleo. Unaweza ukawa huko mjini, huko kijijini, muda uko mbele yako na fursa. Sema kijijini, kuna kipindi cha mvua, kuna kipindi cha masika, kuna kipindi, kuna wengine wanalima, wewe uko unacheza. Kuna kipindi nafika wanavuna, wanaenda kuuza, wewe kazi yako kugonga. Uko chuoni saa 24, wenzio wanasoma, wewe unapiga story, una chat. Mwalimu akileta mtihani sema, mtihani atatusogezea kidogo. Kisa hujasoma. Lakini wenzio wamesoma. Sasa kama siku ina saa 24, kwa mfano, saa 8 unazitumia vibaya vibaya, unasogoa, una chati. Katika saa 24, masaa 8 umeyatumia ovyo, yanabaki masaa mangapi? 16, si ndio? Okay, haya, unarudi nyumbani, TV kama kazi, masaa 4, 8, 12, yamebaki mangapi? 12. Haya, umekaa umekumbuka jamaa bonde. Unapiga simu. Jamani, Shemdoi yuko hapo? Shemdoi yupo. Unaanza kumsalimia. Vipi? Hujambo? Sijambo. Shikamoo, marahaba. Vipi? Hatujambo. Tena shangazi yako yuko hapa karibu. Hebu msalimie na yeye. Unawasalimia pale mpaka unawamaliza. 12 pale, manne mengine 16. Wengine pia unapiga pale, mwingine unakuta umepiga masaa 20 bure tu. Alafu unataka kwenda kulala. Na kulala huwezi kulala wakati ule ule. Ukilala ukiamka hivi siku imeisha. Chuoni unaangaliana na mwalimu namna hii, hapo hapo mbele yako unasinzia. Kazini unasinzia. Lakini kuna mtu masaa 8 yake amepanga, amepiga vizuri ya. Kenda kapanga foleni kwenye vikoba na kitabu chake. Kakopa. Masaa yake vizuri, marejesho anarudisha vizuri. Kimaliza mkopo wake nyingine, nyingine. Nimeona wale kina mama wanatembeza mihogo. Wakati mwingine nanunua sio kwamba kweli nataka mihogo, lakini juhudi zao zinanifanya mimi ninunue kama sadaka yangu kwao, maana wana watoto wanasomesha. Tena wanajua customer care hata chuoni hawajaenda. Mambo ya business administration na nini hawajui. Wana business administration kwa asili, natural. Umepanga foleni pale, unamkuta mtu amekuja, mdada amekuja. Habari sasa hizi? Salamu, jambo. Sijambo. Mihogo. Yaani ile tu kuchangamka kwake tayari amefungua soko lake. Sio, unanielewa? Nataka mjifunze hapo, kuna kitu cha kujifunza. Ametoka kwao na mguu. Yaani yeye hana usafiri wa kusafirisha biashara yake, ni miguu yake. Shilingi ngapi huyo? Kipande shilingi 200. Haya, naomba. Amevaa plastiki kwenye mkono kukuthibitishia kwamba usalama uko. Anakata pale kipande afu kwenye gamba hapa anakata kidogo pap, kamalizia mwenyewe anafanya nini? Bandua. Anambia asante, nanunua hapo. Cha shilingi 200 au 400. Alafu anakuambia samahani, kuna nazi. Alafu anakuchomekea anakuambia ukila nanasi unakuwa mzuri sana. Huko anatabasamu. Madhabahu yanalipa haya. Bwana asifiwe sana.
Ngapi? 2000. Okay. Ana miogo labda 10. 2000 mara 10, 20,000. Alafu anatenga hapo 3,000 yake ya maji njiani, pengine na biskuti ya melani hii. Alafu anakuja anatenga pengine 10,000, 5,000 nyingine anajiwekea tu. Kidogo kidogo kila siku. Mwisho wa mwezi ana hela. Hata anayefanya kazi ofisini halipwi mshahara namna hiyo. Eti miogo tu, eti miogo. Wewe umekaa pale unapiga piga mahina kwenye miguu yako na virangi namna tena hina yenyewe na rangi, pesa ambayo unapigia rangi hina na vidole vyako nini, unagoma. Kaka samani, kuna buku ya karibu hapa, kachukua ya kwako ya mbali. Fursa na bahati huwapata wote. Unatumiaje fursa? Siku mbili tatu unatoka. Mimi kuna kijana nimemshuhudia wakati nakwenda sana soko la samaki pale feri, alikuwa anauzauza wale, mimi napenda sana kwa sababu nani pweza. No, unachukua kijiti kile unachachana. Napenda sana mimi. Namuuliza unapata shilingi ngapi kwa siku? Akaniambia hela nyingi. Nikamwambia sasa unafanyaje? Sio kwamba usitumie kwa wasichana na wale wasichana. Akaniambia Makonda huko. Ba. Huko mimi kuna watu wananitegemea huko nyumbani huko. Kwa hiyo naweka akiba hivi na nini? Nikamwambia sasa weka akiba, nikamfundisha namna ya kuweka akiba. Na kila nikienda namkumbusha. Siku moja nikutana naye, akaniambia, "Baba, nataka nikwambie siku hizi na duka langu." Ana duka lake. Nikaenda siku nyingine tena nikakuta pale pale feri pale ameshapata meza mbili tatu, kaweka ndugu yake kutoka Mtwara. Siku nyingine akanipigia simu, akaniambia nataka unitembelee. Ana duka la jumla na viduka vidogo vidogo. Kwa kutumia fursa na muda ipasavyo. Hachezi chezi na marafiki wasiolipa. Sasa wenzake walikuwa wanalala sana. Kauveta mambo yako, nenda kauzeni. Kauzeni basi. Kauzeni na nyie mtoke. Mgeukie jirani yako, mwambie umemuelewa pastor. Alafu mwambie fursa na wakati hutupata pamoja. Alafu mwambie cha msingi unatumiaje fursa na wakati. Alafu ya mwisho mwambie niangalie vizuri. Tengeneza network na mimi. Hujui kesho nitakuwa nani. Tupate mapumziko.